Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, naizungumzia Simba Sports Club ya semaji Ahmed Ally, imekuwa na gumzo kati ya mashabiki pamoja na kikosi ambacho kocha Fadlu amekuwa akikitanguliza kwenye michuano mbalimbali, na hii imetokea tu mara baada ya mahojiano na baadhi ya wachezaji baada tu ya Simba Sports Club kuweza kurejea nchini kutoka kule Tripoli, Libya, dhidi ya mchezo wao ule wa Al Ahli Tripoli ambao uliweza kutoa bao 0-0, yani 0-0 aka bila bila. Yoyote yule kati yao hawakuweza kutikisa nyavu za mwenzake, na hivyo basi kitendo hiki kiliwafanya baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba kuweza kukosoa na kutoa makosa ambayo yapo kwenye kikosi cha Simba Sports Club ili kikamilike na kifanye vizuri katika michezo ijayo. Wamelalamika na kuona kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawakustahiki kuendelea kukicheza kikosi cha kwanza, lakini pia wametoa lawama kwamba baadhi yao kuna wachezaji hawatakiwi kuanzishwa, kuna wengine wanatakiwa wapige bench kwanza alafu baadaye waanzishwe. Lakini pia kuna umuhimu wa kocha pamoja na kamati yake na benchi la ufundi kiujumla liweze kudiskasi kuona namna gani ambavyo kikosi kina mapungufu. Kwa mfano, wameweza kuzungumzia wachezaji kadhaa akiwemo Shomari Kapombe, mchezaji ambaye baadhi ya mashabiki wamedai kwamba licha ya kuwa Kapombe ana heshima kubwa sana na ni mchezaji ambaye amefanya makubwa na kuifanya Simba isogee mbali zaidi, lakini kwa sasa hivi bwana atupishe kidogo, kwa sababu umri wake kwanza tayari umeshakwenda, lakini pia ni nafasi ya yeye kuweza kuachia vijana wakaanza kukipiga. Baadhi ya mashabiki wengine wamekuwa kama wakikosoa hili na kudai kwamba Kapombe ana haki ya kuanza na kucheza, kwani ndiye kama captain mkubwa pale Simba Sports Club na ni mtu ambaye anatoa hamasa kwa vijana ambao wamemkuta klabuni hapo, kwani klabu ya Simba sio klabu ndogo, inajua nini inachokifanya, ndio maana inaamua kuanzisha vile ambavyo anaanzisha. Maneno ya mashabiki sometimes huaga yanakera hivi, lakini kwa namna nyingine huaga yanaelimisha na kufundisha. Hivyo basi wewe kama mashabiki pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini. Wewe unafikiri ni kipi kifanyike katika kikosi cha kwanza cha Simba ili kiipige timu ya Ahli Tripoli na timu nyingine zote ambazo zitakuja mbele ya safari? Basi huu ni time yako wewe kuweza kudondosha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe, kulike na kushare.